Tumepata neema ya kufika kwa mtumishi wa Mungu, ni Mr. and Mrs. Shaboka. Nikimalizia inakuwa vizuri sana. Mama, nimebarikiwa sana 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 na huduma yako na ibada ya leo kwa ujumla. Mtazamaji anatamani kufahamu kwanza jina lako na huduma yako na pahala ambapo inapatikana ili aweze kufika. Unajua wengi tunakuona tu kwenye mtandao mtandao hivyo. Karibu sana.
Asante. Naitwa Pastor Rose Shaboka kutoka New Day Church International aka Madhabahu ya Moto. Sisi AK yetu ni Madhabahu ya Moto kwa maana ya kwamba yani hapa kwetu ni moto, ni moto, ni moto. Ni madhabahu ambayo mtu akija na ya kwake ambayo adui amepandikiza kwenye maisha yake, lazima moto wa Mungu unaunguza na kuteketeza. Kwa hiyo ninaitwa Pastor Rose Shaboka kama ambavyo nimejitambulisha, na tunapatikana hapa Mbezi Beach, Makonde, jirani na shule ya Liberman, na tunaitwa New Day Church International aka Madhabahu ya Moto.
Wow.
Ndiyo.
Asante sana. Kumekuwa kuna vitu vingi vingi tu, yani tofauti na kwamba tukienda kwenye makanisa mengine au baadhi ya watumishi ambavyo wanapokea. Tumeona wapendwa wengi sasa hivi wanaweka brichi, wapendwa wengi wanatinda nyusi, wapendwa wengi wanavaa suruali, lakini kumekuwa na tatizo kwa baadhi ya washirika watumishi, ukienda yani unakuwa kama vile hujaokoka. Imekuwa ni tatizo. Sisi tumekuwa tukifuatilia sana mahubiri yako na tumetamani uweke hili jambo sawa, ili mtu anapoenda kumwabudu Mungu akiwa katika hiyo hali ajifili kabisa yuko kwa Mungu na sio kunyoshewa vidole. Karibu ifafanue.
Asante sana mwandishi. Nafikiri sio tu kuona mahubiri yangu, nafikiri hata mmeniangalia mimi binafsi.
Yes.
Biblia nimesoma Biblia kwa miaka mingi, sijawahi kuona mahali Biblia imesema usitinde nyusi. Sijawahi kuona mahali Biblia imesema usivae hereni. Sijawahi kuona mahali Biblia imesema usijipambe. Biblia ilipokuwa inazungumza kule kwenye kitabu cha Agano Jipya inasema wanawake na wajipambe, lakini kuanzia ndani. Haikumaanisha kwamba wanawake wasijipambe, haikusema kwamba wanawake wasijipambe kabisa. Wajipambe lakini wasisahau kule ndani, kwa sababu wanawake wengi wanajipamba nje, muonekano wa nje, lakini wanasahau kutengeneza kule ndani. Kwa hiyo Biblia iliposema wanawake na wasijipambe kwa mapambo hivi hivi, lakini kwa utu ule wa ndani, haikumaanisha kwamba wasijipambe kwamba wasifanye chochote huku nje. Ilimaanisha kwamba wasiconcentrate huku nje wakasahau kule ndani. Tunaelewana? Lakini sijawahi kuona, sababu Biblia inasema miili yetu ni nyumba, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na ndio maana Biblia inasema pepo linapomtoka mtu huwa linaenda mahali pasipo na maji, halafu baadaye huwa linarudi kwenye nyumba yake. Maanake mwili wa mtu ni nyumba, it's a house. Sasa ni nyumba gani isiyopakwa rangi? Ni nyumba gani isiyooteshewa maua? Ni nyumba gani isiyopambwa ili ipendeze? Tunaelewana? Kwa hiyo swala la kupendeza, swala la ku to enhance your beauty, to enhance your look, sio dhambi. Sio dhambi. Kama mwili wangu ni nyumba, kama nyumba tunapaka rangi ili ipendeze, tunaotesha maua ili ipendeze, kwa nini mimi hii nyumba hii nikiipamba, nikaiweka kwenye hali ya usafi, nikavaa hereni nzuri, nikaweka nywele yangu katika hali ya usafi, kama nikusuka nikasuka nywele nzuri, kwa nini? Biblia inachotuambia ni kuwa na kiasi. Katika kuvaa huko na katika kujipamba huko, basi kuwe na kiasi. Tunaelewana? Uwe modest, yani uwe na kiasi, usipitilize mpaka sasa ukisimama wewe na watu ambao hawajaokoka au hamjui Mungu, hakuna tofauti. Unajua kuna mionekano mingine, Ndio maana kwenye kitabu cha Mithali anasema yule mwanamke kahaba alikuwa amevaa mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo kuna mavazi ya kikahaba na kuna mavazi ambayo mtu akivaa sio ya kikahaba. Kama Biblia inasema kuna mavazi ya kikahaba, maana kuna mavazi ambayo sio ya kikahaba.
Yes.
Na kuna mavazi mtu akivaa hata kama sio kahaba anaonekana ni kama kahaba. Kuna mitindo ya nywele mtu akiiweka hata kama sio waruwaru anaonekana ni waruwaru. Tunaelewana? Kwa hiyo katika kila kitu tunasema kiasi. Tunasema katika Biblia inasema jambo lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo fanyeni kama kwa Bwana. Fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo unapovaa, unapoweka style ya nywele yako, unapotinda nyusi yako, at the end of it all, Mungu anajitwalia utukufu. Watu wakikuangalia wanauona uzuri wa Mungu. Kwa sababu pia hawaitakiwi watu wakikuangalia wanakuona mbona ni mlokole lakini umechoka. Unajua kuna namna unaweza ukavaa umeokoka, lakini kuna namna unaweza ukavaa hata ukimwambia mtu habari za Yesu wako asikusikilize.
Hakuelewi.
Hakuelewi.
Why? Kwa sababu muonekano wako, your appearance matters. Muonekano wako una matter. Ndio maana hata Biblia inasema wakati ule Samueli ameenda kumpaka mafuta Daudi, Biblia inasema alikuwa mzuri wa uso. Ilibidi waelezee appearance. It matters. Unanielewa? It matters. Kwa hiyo tunasema kwamba kujipamba si dhambi. Hakuna mahali Biblia imesema kujipamba ni dhambi. Iliposema tu wanawake na wasijipambe kwa vile vya nje wakaacha vya ndani, haikumaanisha kwamba wasijipambe kabisa, ila ilimaanisha kwamba wasi concentrate vya ndani, vya nje wakasahau vya ndani, wasihangaike na container wakasahau content. Tunaelewana? Lakini kama ambavyo nimesema, miili yetu ni nyumba, ni hekalu. Kwa hiyo hakuna nyumba isiyopambwa, hakuna nyumba isiyosafishwa, hakuna nyumba isiyowekwa kwenye mazingira mazuri, labda kama huyo mtu haipendi nyumba yake. Tunaelewana? Lakini pia tukasema kwamba appearance matters. Unaweza ukamhubiri Yesu kwa muonekano wako tu, lakini pia unaweza ukafukuza Yesu, watu wasimtafute hata wasitake kumjua Mungu wako kwa muonekano wako pia. Kwa hiyo kama muonekano wako ni mbaya ambao unazungumza au kuonyesha hali ya kipepo zaidi, watu pia hawatakusikiliza. Na ndio maana sasa madaktari wana mavazi yao, wana namna wanatakiwa kuonekana, walimu wana namna wanatakiwa kuonekana, makahaba wana namna wanavyoonekana. Ndio maana Biblia inasema kuna mavazi ya kikahaba. Na sisi watu tuliookoka kuna namna tukionekana, mtu anajua. Hata ukimwambia nimeokoka, ukamwambia mtu Bwana Yesu asifiwe, anakubali kwamba kweli umeokoka. Lakini kuna namna unaweza ukavaa, hata ukimwambia mtu nimeokoka anakataa bwana.
Hakuelewi kabisa. Ya katika kukufuatilia sana tumeona namna vile ambavyo unagusa jamii kabisa, haswa katika swala la mahusiano. Kuna komenti unaweza ukaposti kitu afu komenti zikaja nyingi, yani za wanaume, wanawake, Waislamu, Wakristo. Wewe hii inakupa picha gani na inakufanya ujisikiaje vile ambavyo inakuwa?
Watoto wa mjini wanasema mapenzi yana run dunia.
Haleluya.
Tunaelewana? Watoto wa mjini wanasema mapenzi yanafanya nini?
Yana rangi dunia.
Yana run dunia. Kwa hiyo sisi wanadamu ni wanadamu ambao tumeumbwa ili tuhusiane. Na hitaji la kwanza la mwanadamu ni mahusiano. Ndio maana Biblia inasema Adamu alikuwa pale kwenye bustani peke yake. Na alikuwa ana shida ya loneliness. Hakuwa ana shida ya kuwa alone, lakini alikuwa ana shida ya upweke. Ndio maana Mungu anasema si vyema mtu awe peke yake. Kwa wanadamu tumeumbiwa desire, tumeumbiwa tamanio la kuwa na mwenza, kuwa na mtu ambaye yule wa muhimu wa moyo ambaye unahusiana naye kwa karibu. Sasa ni eneo ambalo linagusa hisia, eneo la mahusiano, eneo la ndoa, eneo la familia, ni eneo ambalo linagusa mioyo ya watu, ni eneo ambalo linagusa maisha ya watu moja kwa moja. Ndio maana unaona ukiwa unaongelea mapenzi unapata pia wafuasi wengi. Unapata watu wengi kwa sababu ni eneo ambalo linagusa maisha ya watu moja kwa moja, lakini ni eneo pia ambalo limeleta vidonda vingi sana kwenye maisha ya watu. Watu wana majeraha, watu wana maumivu, watu wanashindwa kufanya kazi, watu wanashindwa kuabudu, watu wanashindwa kumtafuta Mungu, wengine wamekata tamaa, wameacha kwenda kanisani kabisa kwa sababu alikuja kanisani akakutana na ninja, akamtia mimba, akamwacha, au akakutana na ninja, akamdanganya, akamlia viela vyake, akamwacha. Kwa hiyo watu wana maumivu. Why? Because of relationships. Kwa hiyo ni eneo ambalo linagusa maisha ya watu na limesababisha pia vidonda vingi, lakini eneo ambalo likienda vizuri kwenye maisha ya mtu, mtu anakuwa na furaha. Unaona mtu anang'aa, unaona mtu anatakata. Why? Kwa sababu eneo la mapenzi liko vizuri.
Limekaa vizuri. Anafanya kazi vizuri.
Kabisa, kabisa, yeah.
Asante sana. Kitu gani ambacho unatamani ulimwengu wasikie kutoka kwako? Unaongea vitu vingi, lakini unasema da, kwa hiki natamani dunia nzima ijue kuhusu uzuri, utamu wa Yesu, kila kitu, yani kitu ambacho unasema hiki hapana, yani kabla sijaondoka duniani natamani watu wakifahamu hiki.
Ninachoweza kusema mimi ni kwamba Biblia inasema mjue sana Mungu, ndivyo mema yatakavyokujia na ndivyo utakavyopata amani. Tunahangaika, tunafanya kazi, tunafanya biashara, tunahangaika, tunahangaika. Lakini mahali penye amani ya kweli ni kwenye kumjua Mungu tu. Have a personal relationship with God. Have a personal relationship with Jesus. Vitu vingine vyote tunavyohangaika navyo vinaweza kuondoka. Mume anaweza kufa, mke anaweza kufa. Huyu mwanaume ambaye leo anakufanya huji ibadani, huyo boyfriend ambaye anakuchanganya mpaka hata maombi hutaki kusikia tena, anakutendesha dhambi usiku na mchana, anaweza kukuacha akaoa mwanamke mwingine.
Lakini kitu kinaitwa neno, kitu kinaitwa maombi, kitu kinaitwa mahusiano na Mungu ni vitu ambavyo unabaki navyo milele. Ni vitu ambavyo vinakaa na wewe, hata vingine vyote vikiondoka, the word of God will be there. The prayer life will protect you. Maisha ya maombi yatakulinda, yatakuepusha na vitu vingi. Yesu atakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo tumjue sana Mungu ili tuwe na amani. Kitu pekee ambacho mimi hata ningekufa leo ningewaachia watu, kuwa na mahusiano na Mungu. Hivi vitu vingine vyote tunavyohangaika navyo vinakuja na vinapita. Lakini Mungu ndiye ambaye anaweza kwenda na wewe mpaka dakika yako ya mwisho. Na hata unapokufa hakuachi, anakusubiri kwenye ule umilele mwingine, utakuwa pamoja naye. Lakini hivi vitu vingine tunaviacha hapa hapa. Baba mmoja, nilipata hadithi ya baba mmoja, yeye alikuwa anapenda magari sana. Alikuwa anapenda magari na Mungu alikuwa amembariki, alikuwa amenunua magari mengi. Na alikuwa anapenda magari kiasi kwamba hata magari yake alikuwa haruhusu hata mke wake aendeshe, haruhusu watoto wake waendeshe. Siku yule baba alipokufa, alipokuwa kule kaburini, watoto wake wakakusanya funguo za gari wakamtupia, wakamwambia nenda nazo. Hakuwa na mahusiano mazuri na familia, hakuwa na mahusiano mazuri na mke, hakuwa na mahusiano mazuri na watoto. Yeye ilikuwa ni magari na pesa zake na utajiri wake. Siku alipokufa, watoto wake walichukua funguo za gari wakamwekea, wakachukua na pesa alizokuwa ameweka benki wakamwekea, nenda nazo. Sasa huyu mtu familia hana mahusiano mazuri naye, Mungu hana mahusiano mazuri naye, unaenda wapi? Kwa hiyo lazima tujifunze kuweka vipaumbele. First things first, Mungu kwanza, halafu mengine anakuja. Biblia inasema Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine yote ni mazidisho tu. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia tuna mengi tu tunatamani kusikia kutoka kwako, lakini kwa kumalizia labda ongea na mtu ambaye anakutazama sasa hivi. Kuna mtu ana pesa nyingi, ana elimu, ana nini, lakini ukisikia habari za Yesu, huu shamba. Lakini tu kwa jinsi ambavyo Swahili Gospel TV tunavyokufuatilia, tunakujua wewe sio mtu wa darasa la saba, ni mtu ambaye una elimu yako. Hebu tufahamu kuhusu hilo alafu zungumza naye.
Well, okay, mnataka kufahamu kuhusu elimu yangu. Nina bachelor degree 2, nina masters 1, ninafanya PhD sasa hivi. Kwa hiyo watu wengine wanaweza kufikiri labda tunafanya kazi ya Mungu kwa sababu hatuna kazi ya kufanya, kwa sababu hatujasoma. No, ni kwa sababu tunampenda Mungu na ni kwa sababu ametuita, tuna wito wa kimungu kwenye maisha yetu. Mimi nilikuwa benka, nimemaliza chuo kikuu Dar es Salaam, nimefanya degree yangu ya kwanza ya uchumi na nimefanya kazi benki miaka kadhaa. Kwa hiyo hatumtumikii Mungu, hatumtafuti Mungu kwa sababu tuna njaa. Tunamtafuta Mungu kwa sababu tunampenda na kwa sababu tumeujua uthamani wa kuwa na mahusiano na Mungu. Mtu ambaye ana mali, ana utajiri, ana pesa na anaona amemaliza, amefika. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Timotheo nafikiri, Paulo anamwambia Timotheo wakumbushe matajiri wasijivunie utajiri wao. Wakumbushe wasiwe wachoyo, wasijivunie ule utajiri walionao, wala wasiutumainie, kwa sababu ni vitu ambavyo vinapita kama upepo. Tunawajua watu wengi ambao walikuwa na pesa, walikuwa matajiri, sasa hivi hawana kitu. Au wengine walikufa wakaviacha. Sasa shida sio pesa ulionayo, wala kuwa na pesa sio kitu kibaya, lakini pale unapoinuka moyoni na unapomdharau Mungu na ukamwona Mungu hafai kwa sababu una pesa, hapo unakuwa unaenda mahali pabaya sana. Na unajua Mungu, Biblia inasema wenye kiburi huwa anafanya nini? Anawashusha. Mungu huwachukia wenye kiburi na anawashusha. Yule aliyetengeneza meli ya Titanic alipoulizwa kuhusu meli yake kama ina uwezo wa kuzama, akasema haina uwezo wa kuzama, hata Mungu mwenyewe hawezi kuizamisha, kwa sababu imetengenezwa kwa teknolojia ya juu sana. Hata Mungu hawezi. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, mwanadamu aliyepuliziwa pumzi yake ya uhai ni Mungu ameipulizia. Hiyo akili ya kutengeneza hiyo meli ni Mungu alimpa. Halafu ameitengeneza, anasema hata Mungu hawezi kuizamisha. Mungu kule mbinguni akaangalia akasema huyu anijui. Kwa siku ya kwanza, ile trip ya kwanza ya ile meli ya Titanic ilizama. Na haijazama tu, ilizama mpaka chini kabisa, mahali ambapo miaka 100 tangu imezama hakuna aliyeweza kuitoa kule chini. Huyo ndiye Mungu. Kwa hiyo ukiuangalia utajiri wako, kuna yule tajiri ambaye alikuwa amevuna vitu vingi sana kwenye Biblia, mavuno mengi. Akakaa sasa akawa anasema nimevuna, nikae sasa nipumzike, nile ninywe. Usiku Mungu akamtokea akamwambia, mpumbavu wewe, wanaoitaka roho yako wanakuja. Kwa hiyo kutegemea utajiri ni vitu ambavyo havina maana, ni vitu vya kupita, lakini mahusiano na Mungu ni ya kudumu. Kwa hiyo ukiona Mungu amekubariki vitu viwili vitatu, Badala ya kukaa na kujivuna na kudharau vitu vya Mungu, wekeza kwenye ufalme. Wekeza kwenye maisha ya watu, gusa maisha ya watu. Usitumie pesa zako kwenye pombe, kwenye umalaya, kwa wanawake. Utaishia kupata ukimwi, utaishia kupata magonjwa, utaishia kufa kabla ya wakati. Nimeona watu wengi wenye pesa ambao hawakumtafuta Mungu wakati walipokuwa na pesa. Nimeona jinsi ambavyo walikufa na watoto wao wameharibika, madawa ya kulevya, wamekuwa wahuni. Hata ule utajiri ambao wazazi wameuacha, watoto hawajaweza kuuendeleza. Unaona? Mahali pengine kwenye Biblia nasema mtu asiye haki hukusanya kwa ajili ya wenye haki. We kusanya unavyokusanya, si unamdharau Mungu, vitapotea vyote, vitahamia kwa mwenye haki. Ndivyo Mungu anavyosema. Kwa hiyo tusimdharau Mungu kwa sababu ya chochote tulichonacho. Kwa sababu by the way Biblia inasema hakuna chochote mlichonacho ambacho hakikutoka juu. Hakuna chochote ulichonacho ambacho Mungu hakuruhusu ukipate. Kwa kama Mungu ameweza kuruhusu upate, Mungu anaweza pia kuruhusu upoteze. Ayubu alikuwa ana kila kitu, lakini ndani ya siku moja, yani ndani ya masaa 24 alipoteza watoto, akapoteza biashara, akapoteza wanyama, akapoteza nyumba, in 24 hours, in one day alipoteza kila kitu. Mungu sio wa kuchezea. Akikupa nyenyekea. Kwa kadiri Mungu anavyokubariki, endelea kushuka, endelea kujinyenyekeza na atakubariki zaidi.
Amen. Binafsi tumefurahi sana na jinsi ambavyo umetupokea tangu ambavyo tunakupigia simu, unaongea kwa unyenyekevu. Tumepokelewa hapa vizuri na tumepewa nafasi ya kwanza kuonana na wewe kabla ya wengine. Tumejifunza kitu na nimejifunza kitu kikubwa. Kitu cha mwisho, kumekuwa na klipu zako nyingi tu zinatembea. Yaani sasa hivi ukisema Rose, Pastor Rose, basi inayofuata ni Shaboka. Yaani kama kuna mapasta mengine ya Pastor Rose hawajulikani au hawakumbukwi. Hii inakufanya unajisikiaje?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu tunapata platform ya kusambaza habari njema, kwa sababu Yesu ametuita ili kupeleka habari njema. Kwa hiyo teknolojia imetusaidia, mitandao inatusaidia, tunaweza kupeleka habari njema kwa watu wengi. Zile klipu zinapotembea, lile neno la kutia moyo, lile neno la faraja, lile neno la kufundisha, basi linasaidia maisha ya watu. Kwa hiyo mimi sifurahi kwamba nakuwa maarufu, ila nafurahi kwamba nagusa maisha ya watu kwa zile jumbe, kwa sababu umaarufu mimi hauwezi kunisaidia chochote. Kama nakuwa maarufu na umaarufu wangu hauna maana, kwa maana ya kwamba ugusi maisha ya watu, kwa umaarufu hauna maana. Kuna watu wengi ni maarufu, lakini umaarufu wao haujawafaa watu wengine. Kwa hiyo mimi nasikia vizuri, sio kwa sababu nakuwa maarufu, ila kwa sababu maisha ya watu yanasaidika, maisha ya watu yanajengeka. Na niwaombe tu wadau, unapopata ile klipu na ikakuhudumia, hebu tuma kwa mwingine. Tuma kwenye magrupu ya WhatsApp ulionayo. Kuna watu wana magrupu ya WhatsApp ya shule za msingi, shule za sekondari, vyuo, wafanyakazi wenzao, wanafamilia. Unapokutana na kitu kikakubariki, kikakutia moyo, kikakufundisha, share na wengine, watumie wengine, wabariki wengine kwenye page zako za Instagram, kwenye page zako za YouTube. Bless other people. Inawezekana wewe huwezi kuhubiri, lakini una sisi ambao tunaweza kuhubiri. Chukua zile klipu wapelekee. Yule mwanamke aliyekutana na Yesu pale kwenye bustani, yeye alikuwa hawezi kuhubiri. Alichokuwa anaweza tu ni kwenda kushuhudia na kuwaambia watu kitu Yesu alichomtendea. Akaenda akawaambia watu, jamani, njooni muone mtu ambaye ameniambia habari za maisha yangu. Hakuwa na neno la kuwahubiria. Hakuwa anaweza kusimama na kuhubiri. Alichokuwa anaweza ni kushuhudia na kuwaleta watu kwa Yesu, alafu anamwachia Yesu amalizane nao. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa kuhubiri uwezi. Inawezekana wewe huna page labda ya Instagram, Facebook yenye followers wengi, lakini hata wale wachache ulionao kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, tuna status siku hizi za WhatsApp. Tuma zile klipu, gusa maisha ya watu. Kuna mtu atakushukuru kwamba nashukuru ulishare hii clip ikaniokoa mahali. Kwa hiyo unaweza ukawa hujahubiri moja kwa moja, lakini umesaidia kusambaza ile habari njema. Watu wengi tumekuwa wazuri sana kwenye kusambaza habari mbaya, kusambaza yale mabaya mabaya, maumbea umbea yale tunayasambaza haraka kweli, lakini tunapokutana na vitu vizuri vyenye kuleta faida kwenye maisha ya watu tunakuwa wazito. Mungu atuponye na Mungu atusaidie.
Amina. Tutakuwa sio vyema kama tukaondoka hivi hivi bila kusikia kwa sekunde 30. Unaweza kumzungumziaje Apostle Nick Shaboka?
My dear. Kwanza ukiona mwanamke kama mimi nimeolewa na yule baba, ujue huyo mwanaume ni chuma. Chuma cha moto.
Mwamba huyo hapa.
Kwa sababu mimi mwenyewe
Fire.
niko vizuri.
Yes.
Lakini nimeolewa na mtumishi wa Mungu ninayemheshimu, ninayempenda, na ninaona kile kitu cha Mungu kikubwa kilichoko ndani yake. Apostle alikutana na mimi nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Yeye alikuwa ameshaanza kuhubiri, mimi nikiwa mwanafunzi wa chuo. Kwa hiyo amenilea. Kwa hiyo leo watu wakiniona Pastor Rose, Pastor Rose, na unajua sasa kwa sababu mimi nina makelele makelele sana kwenye mtandao, mume wangu yeye, unajua wanaume, mambo ya mtandao mimi siyataki hivi na hivi, lakini yeye ndo aliyenilea. Na sio tu kunilea, amenipa nafasi. Unajua kuna wanaume ambao anaoa mwanamke mwenye kitu na anakikandamiza, anakizuia, anakunyima nafasi. Lakini mume wangu hata leo mmekuja kwenye ibada mmeshuhudia, ameniachia ibada nihubiri. By the way, yeye ndio ameenda pale kuniwekea na Bible, ananikaribisha. Amekaa kwenye kiti. Yaani ni mwanaume fulani ambaye yani he's so secured, ni mwanaume anayejiamini, ni mwanaume ambaye haogopi wala haoni shida mwanamke aking'aa.
Anakuletea mic.
By the way, huwa ananiambiaga, ananiambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Wakati anawekwa wakfu kuwa mchungaji, siku aliyokuwa anawekwa wakfu, nilikuwa najiandaa kwa ajili yake, naandaa nguo zake, naandaa mazingira. Akaniambia, mama, na wewe unawekwa wakfu leo. Nikamwambia na mimi. Akaniambia yeye una kitu cha uchungaji ndani yako. Kwa hiyo yeye ndio alikiona kile kitu cha uchungaji ndani yangu hata kabla mimi sijakiona. Nilikuwa najua kwamba nitaolewa na mtumishi wa Mungu, lakini nilijua labda nitakuwa tu ni mke wa mtumishi wa Mungu, kumsaidia mtumishi wa Mungu, lakini sikujua kwamba na mimi nitasimama kama mchungaji na kama mtumishi wa Mungu. Mume wangu ndio aliyeona wa kwanza. Unanielewa? Kwa hiyo ni mwanaume ambaye namshukuru Mungu kwa ajili yake. Ni mwanaume anayenitunza mimi na watoto, ni mwanaume ambaye anatulea mimi pamoja na kanisa. Ni baba, yani ni baba, ni mwanaume ambaye hakukandamizi, hakunyimi usionekane, hakunyimi using'ae. By the way, yeye ndio anapush. Yaani yeye ndio anasukuma kabisa. Ikitokea ananiambia, wakati mwingine alikuwa ananiambia nataka nikuweke kwenye TV, uende kwenye TV. Yeye hayuko kwenye TV lakini ananiambia nataka unikuweke kwenye TV. Kwa hiyo ni mwanaume fulani unaweza ukaona ana ule moyo wa kiungu, ana ule moyo, lakini ni mtumishi wa Mungu pia ambaye anabeba kitu kikubwa sana. Yaani anabeba moto wa Roho Mtakatifu, kile kitu cha maombi, kile kitu cha ualimu kiko ndani yake. Na nafikiri hata nyewe wenyewe mkifuatilia mnaweza mkaona, sisemi tu kwa sababu ni mume wangu, lakini kitu ambacho kiko obvious. Neema ya Mungu ni kubwa sana juu yake, na anointing na hekima ya kimungu iko kubwa sana juu yake. Na namshukuru Mungu kwa ajili yake.
Asante sana kwa time yako.
Amen. Asanteni sana, karibuni sana.
Amen. Mtazamaji wa Swahili Gospel TV anaitwa Pastor Rose Shaboka. Sisi kiukweli tumebarikiwa, binafsi nimebarikiwa sana sana sana, na tukwambie tu endelea kufuatilia katika mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, huko utampata vizuri kabisa Pastor Rose Shaboka. Asante na endelea kufuatilia Swahili Gospel TV. Bye bye.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.